Yes, naitwa Musa Zefania Mgema, ni afisa usambazaji na masoko kutoka kampuni ya Global Publishers ambayo ni wachapishaji pekee wa gazeti la BETIKA ambalo linabeba michezo ya kubashiri almaarufu betting. Gazeti hili kama ilivyo ada limekuwa likitoka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wale wapenzi wa kubashiri wanapata fursa nzuri ya kuona ratiba nzima na uchambuzi mahiri ambao umefanywa na waandishi waliobobea katika habari za michezo kutoka katika kampuni yetu ya Global Publishers. Leo hii tena kama ilivyo ada tumeendelea na promotion hii tukipita maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dar es Salaam. Tumekuwepo Kinondoni, tumekuwepo Ilala Bungoni, pamoja na Kariakoo na maeneo mengine ambayo leo tumefanikiwa kufika. Lengo ni kuwafikia tu wale jamaa zetu ambao ni wapenzi wa hii michezo ya kubashiri. Lakini pia gazeti letu limekuwa bora zaidi hasa kwa sababu limebeba content mbalimbali au maudhui tofauti tofauti, wakielezea zile historia za timu ambayo inamrahisishia yule mtu wa kubeti basi anapoandaa mkeka wake aandae kwa namna gani. Lakini pia gazeti letu halijawacha nyuma wafanyabiashara na makampuni yote ya kibiashara, kwamba unaweza ukaja kutangaza na gazeti letu, na nikuhakikishie tu kwamba unapotangaza na gazeti la BETIKA ni kwamba taarifa zako zinafika mbali, kwa sababu sasa hivi limesambaa nchi nzima kuanzia Tanzania bara mpaka visiwani. Na unachopaswa kufanya ili kujihakikishia hiki ninachokisema, basi fika katika kila meza ya magazeti iwe Dar es Salaam au mikoani. Unaweza ukapata kopi ya gazeti hili, tena inapatikana bure kabisa. Labda tu kwa ambao bado hawajafahamu linatoka siku gani, kila siku ya Jumatano gazeti hili liko mtaani. Kwa hiyo ni wewe tu kujiandaa na kupata kopi yako ambayo unaweza ukaangalia limebeba vitu gani. Lakini pia mwisho unaweza ukatembelea katika social media zetu. Kwa mfano kuna Global TV Online, unaweza ukaingia Twitter pale Global Habari, lakini pia Facebook pamoja na Instagram tunapatikana vile vile kwa jina la Global Publishers. Hapo unaweza ukapata mawasiliano yetu, lakini pia na taarifa zingine juu ya gazeti letu la BETIKA na magazeti mengine ya Global Publishers. Asanteni sana.
Uongozi wa Global TV unapenda kuomba radhi ndugu, jamaa, marafiki na yeyote ambaye kwa namna moja au nyingine ameathirika na kuumizwa na kosa la kukiuka kwa makusudi kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta au maudhui mtandaoni ya mwaka 2018. Hatua hii imesababishwa na Global TV kuchapisha kimakosa picha jongefu za miili ya watu waliofariki kwa ajali ya moto uliosababishwa na gari la mafuta huko Msamvu mkoani Morogoro mnamo tarehe 10 Agosti mwaka 2019. Uongozi wa Global TV unaahidi kuhakikisha kuwa kituo kinafanya kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni, weledi na taratibu za utangazaji. Tunaahidi kuwa kosa kama hili halitajirudia tena.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.